E bwana, mambo vipi mdau wangu wa Sanuka na Ujenzi? Hii issue ni muhimu sana na kama unanifuatilia vizuri, si issue ambayo unaweza ukaichukulia poa. Nina jumba hili hapa ambalo nimekuja kuliangalia, bonge moja ya jumba, lakini sasa hii nyumba bwana, jamani, tujitahidi mafundi wenzangu, watu ambao mnapewa dhamana ya kusimamia vitu vya watu, muwe mnasimamia kwa uangalifu ama kwa uweledi na kuzionea huruma pesa za watu. Hii ni zege ndugu zangu, hii ni zege, lakini zege hii fundi hajanunua nondo, ameweka kitu ambacho chenye asili kama ya mirunda. Sasa unakaa unajiuliza, je, hii nyumba itaweza kubeba mzigo? Kwa sababu nondo ndo kila kitu kwenye nyumba. Sasa haijaanza kupanda hata tofali, lakini nadhani unaona imeanza kutoa crack hadi kwenye msingi. Sasa hii ni kitu ambacho kiustaarabu, kiutu haijakaa sawa. Tujitahidi jamani, watu ambao tunapewa dhamana tujiaminishe, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia ametuhusia kuna mambo makuu matatu, na mimi nitaelezea moja tu la dhuluma ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ni dhuluma ambayo yani ya kupita kiwango. Katika miongoni mwa mambo matatu ambayo yamesisitizwa sana, dhuluma na yenyewe imesisitizwa mno kwenye dini zote mbili. Kwa hiyo tujitahidi jamani, kuna kifo lakini pia kuna maisha baada ya dunia. Yani tusiipende sana dunia, tusipende sana pesa. Huyu mtu ametia hela yake, hii nyumba inaanza kutoa crack, na hizi crack zitachola mpaka kwenye hii bimu kwa sababu ya fundi kuleta tu tamaa ambazo zisizokuwa za msingi, kutokutosheka na hela yake ya ufundi. Huwezi kufanya kitu kama hichi, huwezi kumwekea mtu magogo wakati ni sehemu ya kuweka nondo. Kwa hiyo ndugu zangu, na nyinyi ambao mnawapa watu dhamana pia muangalie, muwapime watu imani zao kwenye vitu tofauti tofauti kabla hamjaanza kuwapa watu dhamana hiyo. Na ndio maana mimi nasemaga kila siku, ukifanya kazi na Mr. House Decoration huwezi kuona vitu kama hivi. Naendelea kuwaonyesha hizi ni mbao, yani mtu da cheki sasa hii nini, kitu gani hiki? Hapa hii nyumba haiwezi kusimama. Nimeitwa nije kuiangalia na mwenyewe ni mama tu ambaye da, lakini nashindwa hata kumwambia ukweli huu kwa sababu tunatakiwa hii nyumba tuipasue, tuipige chini msingi wote. Sasa maumivu anayoyapata na muwaza namna gani na mface na kumwambia. Jamani, tufanye kazi za watu kwa uaminifu, tufanye kazi za watu kwa uweledi, tuheshimu pesa za watu. Kama jambo haliwezekani, mteja mwambie ili haliwezekani. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Unahitaji kusimamiwa jambo lako, unahitaji kujengewa nyumba yako, unahitaji ramani, nipigie kwa simu namba 0659877756.